Yangu, Yesu anakuita mama. Maandiko yanasema ya kwamba Filipo akawa akihubiri habari njema, watu wengi wakaokoka. Nimekuja kuhubiri habari njema kama Filipo alipohubiri katikati ya mji wa Samaria, akawaambia Yesu anaokoa. Nami nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu anaokoa. Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu anasamehe. Haijalishi umekamatwa kwa namna kiasi gani, Yesu anasamehe. Baba, Yesu anasamehe. Mama, Yesu anasamehe. Atakusaidia kukutoa kwenye vifungo.
Amen.
Filipo akawahubiri watu habari njema, wengi wakaokoka. Lakini ngoja nikwambie, hawakuishia tu kuokoka. Maandiko yanasema kulikuwepo na watu walikuwa ni viwete, watu wana magonjwa, kulikuwepo watu wanaitwa vipofu, hawaoni. Maandiko yanasema ya kwamba lile neno ambalo Filipo alihubiri liliwaponya wale watu. Yesu aliwagusa, Yesu aliwaponya. Baba, ngoja nikwambie, nimetumwa nikwambie ya kwamba Yesu anaponya. Nimetumwa nikwambie ya kwamba Yesu anaponya ule ugonjwa uliokufunga, ile kansa iliyokufunga, ule uvimbe uliokufunga. Yesu anaponya roho. Yesu anaondoa magonjwa kila namna. Yeye anaweka watu huru waliofungwa na magonjwa, wamefungwa na vifungo, vifungo vya magonjwa. Ngoja nikwambie, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna uponyaji. Hilo tumbo Yesu anaweza kalifungua. Halo, hicho kifua umeenda ukapima ukaambiwa una TB, Yesu anaponya baba. Huo ukimwi Yesu anaponya, hiyo kansa Yesu anaponya, magonjwa kila namna Yesu anafungua na kuponya. Leo ninazo habari njema kukuambia ya kwamba Yesu anatenda. Filipo akawa anahubiri kwenye mji wa Samaria. Maandiko anasema walikuwepo viwete, walikuwepo vipofu. Filipo alipokuwa anahubiri habari njema wakaanza kufunguliwa. Nimekuja kukuambia ya kwamba upofu wako Yesu atakufanya kuona leo. Chochote kimekufunga Yesu atafanya kukuona, Yesu atafanya uone, Yesu atafanya utembee katika uzima, uzima juu ya ndoa yako, uzima juu ya biashara yako, uzima juu ya chochote unachokifanya. Yesu anaponya. Watu wengi wameteswa, wanateseka na magonjwa, hawana mahala pa kupeleka. Nimekuja kukuambia yalete kwa Yesu. Hebu leta kwa Yesu, yeye atakutua yale magonjwa yaliyokukamata. Yeye ataondoa hiyo misiba, yeye ataondoa hiyo mateka. Yesu anakuita akusaidie, yeye atakuondoa mahala ambako umekwama. Filipo akawa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Maandiko anasema ya kwamba Filipo alipokuwa anahubiri, kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mchawi nguli katika mji wa Samaria, alikuwa anaitwa Simoni. Huyu Simoni alikuwa ni mchawi, alikuwa ni nguli, kwa sababu alikuwa anajulikana kwenye mji wote. Wewe ni mchawi lakini unajificha. Kuna wakina Simoni walikuwa ni wachawi, wenyewe walikuwa wanajulikana kwenye mji ya kwamba kweli ni wachawi. Simoni tangu mdogo mpaka mkubwa walikuwa wanafahamu ya kwamba Simoni ni mchawi, na alikuwa anafanya maajabu, alikuwa anafanya maajabu makubwa katikati ya mji wa Samaria. Watu wakamwogopa Simoni, wakasema huyu atakuwa ni Mungu. Watu wakamheshimu Simoni, wakasema huyu ni mtu sio wa kawaida. Ngoja nikuambie, huko ndiko alienda Filipo akawa anahubiri habari njema. Ngoja nikuambie, mchawi anaweza akafanya ishara, lakini hawezi akafika kwenye kiwango cha ishara ambacho Mungu anakifanya. Nimekuja kukwambia, waganga wanaweza akafanya ishara, lakini sio kama Mungu anavyofanya ishara. Ndio maana nimemleta kwako. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeenda kwa waganga lakini hamna kitu chochote kilichofanyika kwenye maisha yako. Nimekuletea Yesu. Huyu Yesu ni zaidi ya waganga. Nimekuletea Yesu. Huyu Yesu ni zaidi ya wachawi. Nimekuletea Yesu. Huyu ndiye mtenda miujiza. Nimemleta kwako jioni leo. Yeye akiingia ndani ya maisha yako, yeye atafanya kuwa huru. Yeye akiingia kwenye maisha yako, yeye atafanya salama. Simoni akawepo pale wakati Filipo anahubiri. Simoni akawepo pale akiwa anamsikiliza Filipo. Simoni akiwa pale, ngoja nikuambie, mpaka Biblia inamzungumza Simoni ya kwamba alikuwa ni mchawi, na ni kweli Simoni alikuwa ni Sio, alikuwa sio mchawi wa kawaida, alikuwa ni mchawi ambaye amesoma, amesomea uchawi, anajua hii inatiki, anajua hii haitiki. Kwa hiyo alikuwa anaogopeka kwenye mji wa Samaria. Pia inasema ya kwamba wakati ambao Filipo anahubiri kama mimi navyohubiri, yamkini unanisikia na bado unaloga, yamkini unanisikia na bado unawanga. Nimekuja kukuambia ya kwamba weka kando hivyo vitu vyako, hebu njoo kwa Yesu atakusaidia. Weka kando uchawi, njoo kwa Yesu atakusaidia. Weka kando, njoo kwa Yesu. Huo uganga weka kando, njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda, anatamani akusaidia. Yesu anakupenda, anatamani akutoe mahali ambako umekwama. Halo, yuko Simoni mchawi anasikia injili inahubiriwa. Pia inazungumza nasema ya kwamba Filipo alipokuwa anahubiri watu wakashangaa, Simoni mwenyewe akashangaa, kwa maana hajawahi kuona maajabu. Mchawi anafanya maajabu, lakini hajawahi kuyaona maajabu. Ngoja nikwambie, yuko Mungu mtenda miujiza, nimemleta kwako. Huyu ni zaidi ya vitu vyote. Ndio maana tuna uhakika tuko naye, ndio maana tuna uhakika tuko naye. Tunakwambia kabisa ya kwamba Yesu ni mambo yote, hakuna yoyote anaweza akawa juu ya Yesu. Yesu ni mambo yote, tena ndani ya yote. Nimemleta kwako. Simoni akiwa pale akasema hii sijaiona. Simoni akiwa pale aliona wagonjwa wakipona. Simoni akiwa pale aliona viwete wanatembea. Simoni akiwa pale aliona vipofu wanaona. Simoni akiwa pale aliona waliokuwa viziwi wanasikia. Simoni akasema hapana, kwenye uchawi wote niliofanya sijawahi kuiona hii. Hii nyingine ni mpya. Ngoja nikwambie, nimekuja kukuletea yule aliyekuwa anaponya, nimekuja kukuletea yule anayetenda miujiza, anaitwa Yesu mtenda miujiza. Akawa anahubiri, Filipo anahubiri, Simoni mchawi yuko hapo anasikiliza, anaona maajabu. Ngoja nikwambie, kwa Yesu kuna maajabu. Mchawi unaweza ukawa na maajabu, lakini kwa Yesu kuna maajabu. Nakwambia, kwa Yesu kuna maajabu, kwa Yesu kuna maajabu makubwa. Ndio maana nimeileta kwako. Hii ndio injili ambayo nimetumwa nije nikwambie ya kwamba Yesu anaweza. Hii ndio injili ambayo Mungu amenituma nije nikueleze ya kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza mambo yote. Mama, leta mzigo kwako kwa Yesu. Kaka, leta mzigo kwako kwa Yesu. Dada, leta mzigo wako kwa Yesu. Yesu atakusaidia sawa sawa, utatoka ukiwa salama. Yesu atakusaidia sawa sawa, utatoka ukiwa salama. Ngoja nikwambie, unaishi kwenye maisha ya masikitiko, kwenye maisha yasiyo na raha, ni kwa sababu hauna Yesu. Unaishi kwenye maisha ya huzuni siku zote, wewe ni mtu wa huzuni. Nimekuletea Yesu. Wewe unaitwa shida, kila wakati unaishi kwenye maisha ya shida. Nimekuletea Yesu. Unaitwa tabu, unaishi maisha ya tabu. Nimekuletea Yesu. Yesu atakusaidia. Yesu atakuondoa kwenye tabu yako. Yesu atakuondoa kwenye tatizo lako. Yuko mwanaume naye mwamini, yeye atakusaidia baba, yeye atakusaidia mama. Hebu kimbilia kwa Yesu. Kwa Yesu kuna msaada, kwa Yesu kuna nguvu, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna ukombozi ambao nimeuleta kwako. Kwa Yesu. Maandiko yanasema Simoni akiwa pale akaona watu wanafunguliwa, akaona watu wanafunguliwa, watu wanamwangalia Simoni. Yamkini Simoni alijaribu hata kuloga, akasema ngoja niwajaribu hao warokole kama wana nguvu. Simoni akashindwa, akaona watu wanaponywa, akaona watu wanafunguliwa. Simoni akasema hii haiwezekani, ngoja na mimi nijaribu. Nimekuja kukwambia ya kwamba kama Simoni aliokoka akiwa ni mchawi wa kutisha, wewe ni nani usiokoke? Yesu anakuita baba, yeye anatamani akusaidie. Yesu ana nguvu zaidi ya nguvu zote. Nimekuja kukuletea Yesu mwenyewe mwenye nguvu. Nimekuja kukuletea Yesu mwenyewe mwenye uwezo. Huyu akiingia kwako, yeye Futa machozi yako. Huyu akiingia kwako, yeye atafuta misiba yote inayotesa maisha yako. Akiingia kwako, yeye ataondoa kukataliwa. Ninazihubiri habari za Yesu, Yesu anayetenda miujiza. Ninahubiri habari za Yesu, Yesu ambaye anafanya maajabu. Ndugu yangu, kimbilia kwake Yesu apate saidia maisha yako. Hebu kimbilia kwake Yesu apate ondoa ile misiba iliyotesa. Najua na misiba ya magonjwa, na mpaka leo na meza dawa na hujui utamaliza kumeza lini. Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu ni tabibu, akiingia ndani yako yeye ataondoa magonjwa. Yesu ni tabibu, akiingia ndani yako ataondoa misiba. Yesu ni tabibu.